Nipende kukukaribisha sana kwenye sehemu ya 15 simulizi yetu Inatosha Raisi. Basi ningependa kidogo tuweze kujikumbusha tulipokuwa tumeishia kwenye sehemu ya 14. Katika sehemu ya 14, mpenzi msikilizaji, tuliona pale ambapo Hans alikuwa akizungumza na Flora, na Hans alikuwa amemuuliza Flora, niambie nikufanyie jambo gani ili uweze kunipenda. Hilo ni swali ambalo Hans alikuwa amemuuliza Flora na kufanya Flora aweze kushtuka sana. Alikuwa akihisi labda huenda Hans alikuwa ameshaanza kushukia zile nyendo zake. Basi msikilizaji wa Simulizi Arena, ni kukaribishe sana kwenye sehemu hii ya 15 ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea. Je, Hans atamweleza ukweli Flora juu ya vitu ambavyo alivyokuwa anavishuhudia? Basi karibu sana, naitwa Victor Dismas ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Leo mpenzi msikilizaji, ningependa kupokea komenti yako. Comment chochote, nijue unaichukuliaje simulizi hii, imekuvutia ama imekuwaje? Napenda nisome komenti yako, na vile vile usiache kulike, kusubscribe na vitu vingi ili at least tuweze kujua ni wangapi ambao mnafuatilia simulizi hii. Basi ni kukaribishe sana kwenye sehemu hii ya 15. Karibu sana, hii ni simulizi ya Inatosha Raisi, sehemu ya 15. Flora, nikufanyie kitu gani ili unipende? Hans alimuuliza tena swali Flora, ambalo lilisababisha Flora aweze kuzidisha hofu yake. Alikuwa akihisi labda huenda Hans alikuwa amegundua kitu ambacho kilichokuwa kikiendelea baina yake na Mheshimiwa Rais. Kwa nini umeniuliza hivyo? Flora alimuuliza Hans na alikuwa akimtazama usoni. Nataka unipende zaidi ya jana, na ndio maana nimekuuliza hivyo. Hans aliongea na alikuwa akimwangalia Flora. Hans, hebu acha utani. Mbona mimi nakupenda tena sana na ni zaidi ya jana. Flora aliongea na alikuwa akimwangalia Hans kimahaba. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Nimefurahi sana kama kweli unanipenda, aliongea Hans, na kama alikuwa hajui chochote kile ambacho kilichokuwa kikiendelea. Baada ya Rais Johnson kukamilisha ziara zake pale ndani ya mkoa ule wa kukagua pamoja na kuzindua baadhi ya miradi, ili mlazimu aweze kurejea Ikulu kwa sababu aweze kuendelea majukumu yake ya siku zote. Lakini kabla Rais Johnson hajaondoka pale, aliweza kumwahidi Flora kwamba wataweza kukutana mara kwa mara, kitu ambacho Flora hakuweza kabisa kuamini. Hakuamini kama kitawezekana, kama tunavyojua kwamba rais alikuwa na majukumu mengi sana, hivyo mpaka kukutana na Flora mara kwa mara ujue sio jambo dogo, japokuwa rais alikuwa amesema kwamba anampenda sana Flora, na wakati huo tayari Flora alikuwa ameshamishia upendo wake kwa Rais Johnson. Kwa upande wa Hans, yeye maumivu yaliendelea kumtafuna baada ya kufahamu kwamba mke wake alikuwa na mahusiano na Mheshimiwa Rais. Kila alipokuwa anakaa alikuwa na mawazo sana.
Hakujua kitu gani ambacho anachoweza kukifanya ili aweze kurudisha furaha yake. Furaha ambayo tayari ilikuwa imeshapokonywa na Mheshimiwa Rais. Ni jambo la kushangaza sana. Licha ya kumpenda na kumjali sana, ila bado hajaona thamani ya upendo wangu. Hakika sikustahili kumkabidhi moyo wangu, maana si mtunzaji hata kidogo huyu. Inaumiza sana. Ansi alikuwa akiwaza tu hayo na alikuwa amejilaza pale kitandani. Moyo wake ulikuwa umejawa na maumivu makubwa sana. Sasa baada ya kujilaza kwa muda mrefu sana, aliamua kutoka pale na kurejea pale sebuleni. Kaka, naona kama hauko sawa. Kuna tatizo? Diana alimuuliza Hansi. Hakuna tatizo, ila kuna mambo tu ya kazini yananumiza sana kichwa na ndio maana naona kama sipo sawa. Hansi aliongea na alikuwa akimdanganya Diana. Sawa kaka, mimi ngoja nikalale kidogo, ila kitu chochote utaniambia basi, kama kuna tatizo utaniambia. Aliongea Diana. Sawa, Hansi alijibu. Na wakati Hansi anaongea hivyo na Diana, Flora alikuwa ameshafika pale kwenye duka lake. Alianza kuzunguka huku na kule kuangalia maendeleo ya duka lake ambalo alikuwa amekabidhiwa na Mheshimiwa Rais. Hansi, kuna taarifa nimeipata, sijui kama ni kweli au la. Yalikuwa ni maneno ya Athmani pale alipokuwa amempigia simu Hansi. Taarifa gani? Hansi alimuuliza Athmani. Siwezi kukueleza kwenye simu, ila itapendeza kama tukikutana sehemu tuongee vizuri. Athmani aliongea. Sawa, nakuja nyumbani kwako sasa hivi, maana hapa nyumbani nimetulia tu, hakuna ninachokifanya. Hansi alizungumza hayo na baada ya kuzungumza hayo alimwaga Diana kisha akaondoka. Baada ya robo saa Hansi alikuwa ameshafika pale nyumbani ambapo alipokuwa akiishi Athmani. Karibu sana mister. Athmani alimkaribisha Hansi. Asante. Mambo yanaendeleaje lakini? Hansi aliuliza huku akikaa pale kwenye kiti na wakati huo alikuwa chini ya mti. Stori za hapa na pale zilichukua nafasi yake, na baada ya hapo aliingia kwenye mada ambayo iliyokuwa imewakutanisha hapo. Hivi unalifahamu lile duka la Classic Fashion for Classic People? Athmani alimuuliza Hansi. Ndio, nalifahamu vizuri na nilishakwenda kununua nguo pale mara moja wiki iliyopita. Hansi alijibu na alikuwa akimwangalia Athmani kwa nini alikuwa amemuuliza swali lile. Mbona kama amemuuliza swali ambalo lilikuwa halina uhusiano wowote ule. Hivi unamfahamu mmiliki wa lile duka? Athmani alimuuliza Hansi. Hapana, simfahamu. Vipi kwani? Hansi aliuliza na alikuwa akimwangalia Athmani kama kuna kitu Athmani alikuwa akikifahamu hivi ambacho kilikuwa kinamuhusu Hansi. Kaka, nimegundua kwamba wewe kweli ni msiri sana wa mambo yako. Sijui kwa nini hutaki hata sisi jamaa zako tuweze kufahamu. Aliongea Athmani. Nimwaficha kitu gani? Hansi alimuuliza Athmani. Yaani umemfungulia mke wako duka kali kama lile, alafu natuficha sisi? Athmani aliongea na alikuwa akimwangalia Hansi ambaye muda wote alikuwa akimtazama tu Athmani. Unajua sijakuelewa kabisa, unamaanisha kitu gani? Kusema lile duka kwamba nimemfungulia mke wangu kivipi yani? Ina maana kaka, ufahamu kama lile duka linamilikiwa na mke wako?
Aliongea Athmani na kama alikuwa amemshtua Hansi hivi. Mke wangu? Hansi alimuuliza Athmani kwa mshangao. Ndio hivyo Hansi, siri imefichuka, ila ni watu wachache sana wanaolifahamu hili na wanaamini kwamba wewe ndiye ambaye umemfungulia mke wako duka la namna ile. Athmani aliongea na kiukweli ilimchanganya sana Hansi ile. Yaani hata we mpenzi msikilizaji, hebu ashumu ulikuwa na mpango wa kumfungulia mpenzi wako biashara na akakwambia kwamba kwa kipindi hicho hataki kufanya biashara, alafu unakuja kusikia kwamba eti ana duka kubwa ambalo analomiliki, na ukicheki hilo duka lenyewe hata robo huwezi kuweza kununua, kwa sababu kwanza wafanyakazi yani ni wengi, wafanyakazi 20, kitu ambacho hata Hansi mwenyewe angemfungulia duka mke wake asingeweza kufungua duka kubwa la namna ile. Kwa hiyo Hansi alikuwa tu kama ameshikwa na bumbuazi hivi. Okay, nimekuelewa. Hansi aliamua kuongea na baada ya hapo aliondoka eneo lile. Alielekea kwenye gari lake kisha akaanza safari ya kurudi nyumbani kwake. Alikuwa akirudi kwa mwendo mkali sana, kitu ambacho kilikuwa kimemwacha Athmani macho yakiwa anamwangalia Hansi. Athmani alishangaa sana baada ya kuona kwamba Hansi alikuwa hamfahamu kabisa mmiliki wa duka lile la Classic Fashion for Classic People. Basi Hansi alifika nyumbani kwake na alipitiliza moja kwa moja chumbani kwake na kuanza kukagua kabati la mke wake. Alianza kukagua kabati ambalo mke wake alikuwa anaweka vitu vyake vya msingi. Baada ya Hansi kutafuta kwa muda mrefu sana, alifanikiwa kupata hati ambayo ilikuwa inamilikiwa na Flora, na ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba mmiliki wa duka lile la Classic Fashion for Classic People alikuwa ni Flora. Hansi alihisi kuchanganyikiwa sana baada ya kutambua lile. Alijihisi vibaya sana kwa sababu mtu ambaye alikuwa akimpenda ndio hivyo tena, alikuwa anaonyesha kwamba yupo kinyume na yeye na kuna mtu tayari alikuwa akimega tunda lake. Wanasema pombe inapunguza mawazo. Ngoja nikanywe nikapunguze mawazo yangu, maana nahisi kuchanganyikiwa sana kwa haya ambayo yanaendelea juu yangu. Hansi alikuwa akijiwazia hayo na alitamani sana kwenda kunywa pombe ili aweze kupunguza mawazo katika akili yake. Lakini Hansi aliamua kubadilisha mtazamo wake na kwenda sebuleni, kisha akawasha televisheni. Kaka, kumbe tayari umesharudi, aliongea Diana baada ya kumkuta Hansi pale sebuleni. Nina muda tu, niko hapa nyumbani. Nilikuona unaosha vyombo ila sikutaka kukusemesha, Hansi aliongea. Sawa kaka. Diana, hebu nilete soda ya baridi nipoze moyo kwanza, maana nahisi moyo wangu unawaka moto, Hansi aliongea, na baada ya hapo Diana alichukua soda kwenye friji kisha akampatia Hansi. Wakati Hansi anaendelea kunywa soda pale, Flora aliweza kuingia pale ndani. Nisamee sana, nimechelewa kurudi huko nilipokuwa nimeenda, nilikuwa na mambo mengi sana, Flora aliongea huko akikaa karibu na Hansi. Ondoa shaka mke wangu, wala usijali, Hansi aliongea, na baada ya hapo alimimina soda kwenye glasi kisha akamkabidhi Flora ambaye alipokea taratibu na walianza kunywa huku akiongea. Hansi hakutaka kuonyesha utofauti wowote ule, hivyo Flora hakutambua kama Hansi amefahamu chochote. Hapa ndipo nimeelewa kumbe alikataa nisimfungulie duka baada ya kupewa na rais eh? Kiukweli naumiza sana. Alikuwa akiwaza Hansi hayo na alikuwa akiendelea kuongea na Flora.
Maisha yaliendelea, ila Hansi hakuweza kabisa kumweleza Flora chochote ambacho alichokuwa kikitambua. Daddy, next month is my birthday. What will you do for me as your only daughter? Lilikuwa ni swali kutokea kwa Glory, alikuwa akimuuliza baba yake ambaye ni Rais Johnson. Glory alikuwa ni binti wa pekee wa rais na alikuwa akipendwa sana na wazazi wake. Yaani alikuwa akipendwa sana na Rais Johnson pamoja na mama yake, na mpaka muda huo Glory alikuwa na miaka 22. Alikuwa ni binti ambaye alikuwa amebarikiwa uzuri wa aina yake. Na sio uzuri tu, Glory alikuwa amebarikiwa na tabia. Alikuwa na tabia nzuri licha ya baba yake kuwa kiongozi mkubwa katika nchi. Lakini Glory yeye alikuwa amdharau mtu yoyote. Mara nyingi alitamani sana kuwa na watu wengine, ila ilikuwa ngumu kwani alikuwa hapati nafasi hiyo. Siwezi kukwambia binti yangu, ila tegemea jambo kubwa sana siku ya sherehe yako ya kuzaliwa, aliongea rais. Okay daddy, let me wait for that day, alizungumza Glory akimaanisha kwamba hebu ngoja asubiri hiyo siku ya birthday yake au ni hiyo zawadi ambayo atakayokuwa amepewa na baba yake. Alikuwa akizungumza kimombo binti huyo, na baada ya kuzungumza maneno hayo alitoka hapo na kuelekea chumbani kwake. Alikuwa amewaacha wazazi wake pale wakiendelea kuzungumza. Mke wangu, kuna marafiki zangu wawili, yani namaanisha mke na mume, nilikutana nao huko nilipokuwa nimekwenda mkoani. Ningependa nao tuweze kujumuika nao hapa pamoja, ni kuwaalika siku ya birthday ya mtoto wetu, waje kusherehekea siku hiyo pamoja, au nasemaje? Maana walinifanyia kitu kikubwa sana na niliwaahidi kwamba ipo siku nitawaita hapa nyumbani kwangu. Rais aliongea na alikuwa akimaanisha kwamba Hansi na Flora, huku lengo lake lilikuwa ni kupata nafasi ya kukutana na Flora kwa mara nyingine tena. Ni wazo zuri sana, sidhani kama litakuwa na kipingamizi juu ya hilo. Sawa basi, nitaandaa kadi ya mwaliko kwa ajili yao, alizungumza rais. Na baada ya kuzungumza maneno hayo, mambo mengine yaliendelea. Siku ziliendelea kukatika na kusonga mbele, japo maisha hayakuwa na furaha kwa Hansi. Siku moja Hansi akiwa kazini kwake aliletewa barua na hakujua barua ile ilikuwa inahusu kitu gani. Hivyo ilimlazimu aweze kuifungua ile barua na aweze kujua ni kitu gani ambacho kilichokuwa kimeandikwa pale ndani. Baada ya kusoma barua ile alijikuta kitabasamu. Japo tabasamu lile alikuwa tabasamu la furaha, lilikuwa ni tabasamu la uchungu. Na mpenzi msikilizaji, unahisi barua ile ilikuwa inahusu kitu gani? Na kwa nini Hansi alitabasamu japokuwa tabasamu lake alikuwa ni tabasamu la furaha? Hebu achia komenti yako hapo. Wewe unahisi kitu gani? Napenda leo nisome komenti kutokea kwako. Unahisi hiyo barua imetoka kwa nani na kwa nini Hansi hakuonyesha furaha? Vipi itakuwaje kwa Hansi, kwa sababu penzi lake yeye na Flora tayari limeshaanza kuyumbayumba, kama tunavyojua kwamba rais ameweza kuingilia kati katika mapenzi yao. Sasa msikilizaji wa Simulizi Arena, ili kuweza kujua ni kitu gani ambacho kitaendelea kwenye simulizi yetu hii Inatosha Raisi, tukutane tena kwenye sehemu ya 16. Ngoma bado inaendelea na simulizi yetu kiukweli inaonekana kuwa bomba sana. Kwa hiyo usiache kuungana nami, msimuliaji wako Victor Dismas. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Usisahau kwamba mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Na pia kama wewe Hauja subscribe channel yetu ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza neno subscribe hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata simulizi, visa na vitu ambavyo vinaendelea hapa katika chaneli yetu ya Simulizi Arena. Nikutakie siku njema na usiache kuungana nami katika sehemu ambayo inayofuata, yani sehemu ya 16. Mapema tu itakuwa hewani. Bye bye na siku njema.